Habarini za leo ndugu zangu, naamini mko salama kwa uwezo wa Mungu wetu aliye mbinguni. Leo nataka tujadili kidogo kauli za Msigwa. Tuzijadili kidogo, japo amesema atahakikisha anatupata kama si leo si kesho si kesho kutwa, lakini tuzijadili. Nitatoa mifano miwili. Mfano wa kwanza ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Humphrey Polepole. Humphrey Polepole aliwahi kusema, acheni ujinga wa kujiweka mbali na siasa, kwamba hapana mimi kufuatilia siasa, siasa hainihusu. Na akasisitiza kwamba siasa ni maisha. Kwa hiyo Mtanzania yoyote unavyoona kitu kimekwenda kombo, labda masuala ya taarifa za CAG hizo ni ripoti ya CAG na vitu kama hivyo, Watanzania mnatakiwa kuhoji. Na akatuonesha kabisa kwamba ni haki yetu kikatiba kuuliza, kwa sababu walioko madarakani tumewaweka sisi. Aha, hilo moja. Swala la pili, Nyerere aliwahi kusema kwamba Ikulu ni mahali patakatifu. Sasa mahali patakatifu wakiishi watakatifu, utukufu huo unaonekana. Mbinguni kulikuwa kuna malaika anaitwa Lucifer. Alikuwa ni malaika mzuri sana. Alikuwa na nguvu, alikuwa na malaika wanaomfuata wengi. Kiburi kikampanda kwa kuishi patakatifu, akiwa na uwezo kama ule, akahisi ana uwezo wa kutamalaki eneo lote lile. Mungu akasema, huyu hapana, hastahili kuishi patakatifu kwa sababu sasa anazidi. Kwa nini nimetoa mifano hii miwili? Mitandaoni kila mtu ana mapokeo yake kutokana na hasira alizonazo kwa mustakabali wa taifa lake. Sasa majuzi hapa nimesikia tena kuna shehe amepotea, siku 6 haonekani. Watu wasihoji, watu wasiulize. Kenya mmeona bunge limesimama kwa ajili ya mtu mmoja tu. Ni wenzetu tu hapa majirani, sio Ulaya, ni hapa Kenya tu. Mtu mmoja kuuawa, bunge limesimama, wameanza kujadili hiyo mada ili watafute suluhu ya kutuliza mioyo ya Wakenya. Kwa sababu kikitokea kitu chochote cha hatari kwenye taifa, tumaini la raia wa taifa hilo linakuwa kwa mbeba maono wao, ambaye mbeba maono wa taifa hilo ni rais, ni waziri mkuu, ni viongozi tuseme wa serikali. Ndio anakuwa mbeba maono, mbeba tumaini la raia. Sasa kama hawasikii kauli yoyote kutoka kwa wabeba maono, wabeba tumaini lao, maana yake watahisi kwamba mbeba maono wetu anahusika na hili. Watahoji tu, Msigwa utafunga wangapi? Utajenga magereza ya namna gani? Ukishindwa kufunga utafanyaje cha ziada? Saa hizi unaweza ukahisi kwamba unaongea kwa sababu kuna power ya ulinzi uko nayo. Majeshi yako upande wenu, na kwa bahati nzuri mlishagajua jinsi ya kukamata mindset za viongozi wa majeshi kwamba utakapostaafu tutakupa kazi nyingine, utapigwa ubalozi, utapigwa nini. Kwa hiyo hapo ndipo mlipofanikiwa na mnaamini kwa hili hakuna wa kutugeuka. Hawawageuki kwa vitendo, lakini wanawageuka kwa kuvujisha hata siri zenu, kuwasaidia wapinzani wenu. Ndio maana unaweza kukuta watu kama akina Heche ana pray mazungumzo ya mbunge fulani na mbunge fulani kwenye mikutano. Ameyapata wapi? TCRA ni wa kwenu. Wamewezaje kuhack? Ina maana kuna watu wanawasaidia. Na hii inajionyesha dhahiri kwa mkuu wa kituo cha polisi cha Tabora. Anamuomba msamaha Heche. Tena anasema na tone tone anachangia. Ina maana kwa macho ya nyama wako na nyie, lakini kwa macho ya rohoni hawako na nyie. Kwa hiyo usijivunie watu ambao na wao wana maumivu pia. Tumieni kauli zenye busara. Mimi kuna kitu nashindwa kuelewa viongozi wa CCM. Kwa nini mnaamini kila anayehoji kuhusu taifa lake Ni mtu wa Chadema. Kwa nini mnaweka Uchadema? Kwa nini msiweke Utanzania? Yaani mtu kuhoji kwamba CAG amefanyaje, mnajua huyu Chadema. Kuna wengine hawana hizo kadi. Sisi wengine hatuna makadi, hatuna nini. Sisi tunaliangalia taifa. Kwa sababu kupiga kura hakunipangii niwe chama gani. Naweza nisiwe na chama na nikapiga kura kutokana na sera za mtu. Lakini CCM imepata nafasi nyingi sana za kujibrand kipindi hiki. Yaani nafasi za kujibrand Mungu ameziwapa waziwazi nyingi hivi, mmeshindwa kuzitumia. Na nitazitaja hapa. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kupuuza maneno ya Tundu Lissu na kutomkamata. Ile ilikuwa nafasi ya kwanza ya kujibrand, kujionesha jinsi mlivyokuwa na demokrasia kubwa. Ama kama kulikuwa kuna kosa tayari limetokea mmemkamata, ilikuwa ni kitendo cha serikali kusimama na kusema mwacheni aendelee na siasa zake, kama ilivyokuwa ahadi ya mama mwanzoni. Hiyo mmeshindwa kuitumia. Na mngeifanya tu, mlikuwa mmekamata Watanzania. Nafasi ya pili, pale Gwajima alivyosimama na kuongelea ukatili unaotokea wa mauaji, mlitakiwa mumsulubu kwa kifungu kimoja cha kuyaongelea labda madhabahuni. Lakini wabunge wote walitakiwa kusimama na kusema kweli tunapinga hii kitu. Mngetengeneza tumaini kwa Watanzania kwamba hata serikali wamelipigia kelele. Nafasi mmezipata za kujibrand, lakini hamkuzitumia. Nafasi nyingine ilikuwa ni hivi, kama Bwana MSIGWA ulivyoita press, ulitakiwa kuongea kwa ufafanuzi kwamba jamani, yoyote atakayeongea kauli labda za kuchochea watu, sijui wafanye vurugu, waweke matairi barabarani, wafanyeje, tutawakamata. Lakini wanaojadili kuhusu taifa lao na waendelee tu kujadili kuhusu taifa lao. Lakini unaposema kila atakayeongea, sijui atakayefanyaje, tutamkamata, tusipokupata leo tutakupata kesho, wewe ogopa sana kukutana na watu waliopoteza tumaini la maisha. Yaani ukimkuta nyati aliyekata mtego, aishakamatwa na mtego na ameukata, ni nyati hatari sana. Hivi unajua kuna vijana wengi tunaongea nao wanasema kujinyonga wenyewe hawawezi, kuchukua kamba kujitundika hawawezi, kujipa sumu hawawezi. Kwa wanaona bora waongee sumu zao ili wauaji waje wawasaidie kufa. Unajua kuna vijana wa Tanzania maelfu kwa mamia wamefikia hatua hiyo. Ni hatua mbaya sana. Yaani hawa watu wakifika hatua hiyo ni hatua mbaya sana. Nimewahi kusema kitu kimoja siku zilizopita, nikasema hivi, serikali basi simameni kwa kujinasibu. Angalau semeni kitu kimoja kwamba wasiojulikana sisi hatuwajui, hatuhusiki nao. Kwa hiyo Watanzania, kaeni na silaha. Atakaye kuja kuwakamata hana uniform, hana nini, ana muonekano usioeleweka. Malizanani naye huko huko, mtusaidie serikali. Kama kweli sio nyie, kama hamuhusiki. Inakuwaje tunakuwa na taifa ambalo lina ulinzi mkubwa mipakani, lina polisi, polisi ambao ikitokea mtu wa CCM akafanyiwa kosa lolote, huyo mhalifu anapatikana sekunde, yani amalizi hata muda, afu wanashindwa kuwapata watu wasiojulikana ambao wamepoteza watu takriban 80. Msipoongea mnapoteza tumaini kwa watu. Ongeeni kuleta tumaini kwa watu, msiongee kuleta vitisho. Ile kauli ya kwanza, naombeni kuuliza, yule mkuu wa kituo wa Tabora bado yuko kazini kweli? Kama yale aliyaongea kutoka moyoni mwake yeye kama yeye, sidhani kama atakuwa kazini. Lakini kama aliyaongea kwa mpango wa kujinasibu, atakuwa bado yupo kazini. Jamani, tuacheni hizi kitu. Watu watakuja kuuana kwa makosa yao ya kijinga. Hii kitu narudia, watauana kwa makosa yao ya kijinga, watasingizia serikali. Nchi itakuja kuwa na machinja chinja ya hatari, kwa sababu wanajua kila hata mimi nikiua watasema ni serikali. Natakieni siku njema.